Angalizo, movie hii haifai kutazamwa kabisa na watoto. Usije ukasema sijakwambia. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha mshikaji mmoja anaitwa Eric. Huyu jamaa alikuwa ameoa wanawake watatu kwa wakati mmoja. Alikuwa amemuoa bidada ya kumwita Samantha, bidada ya kumwita Alice na bidada ya kumwita Sara. Sasa watatu hawa wote wakawa wameolewa na mwanaume mmoja. Huyu jamaa pesa zipo, yani kwake shilingi shilingi chenji chenji hizi kwake sio tatizo kabisa. Basi watatu hawa wote wakakubali kuolewa na mwanaume mmoja. Basi tunapelekwa mpaka dakika chache baadaye. Mshikaji alikuwa ameingia kwenye rumu yake. Sasa hapa ndipo ambapo tunapewa mkanda mzima. Nini kilimsibu mwamba wa kumwita Eric mpaka kaamua kuoa wanawake watatu kwa wakati mmoja? Ilikuwa hivi. Bwana, siku moja yeye alikuwa yuko ndani, akamsikia mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda kwa dhati, yuko anaongea na simu nyingine. Sasa mshikaji akaja akamwambia kuwa amegundua kuwa anamchiti, lakini bidada akamwonyesha dharau. Akamwambia, "Hem, chukua hii simu kaniwekee ndani huko, mwanaume gani wewe? Una akili timamu? Unajisikia unachokiongea?" Ndiyo najisikia. Wewe mwanaume gani? Yaani wewe sio mwanaume kabisa. Kwa mimi ni mwanamke. Oh, vicheko sana. Yaani wewe ni zaidi ya mwanamke. Bora hata mwanamke. Mwanaume gani hawezi kumridhisha mpenzi wake? Yaani hampapasa, mshika, mfanyi chochote. Mshikaji akamsogelea huyu dada, dada anaendelea kutoa maneno tu ya shombo. Sasa mshikaji akamwambia, sikia, chukua kilicho chako uondoke. Bidada hakujali kabisa, akachukua simu yake akaendelea kuongea na wanaume. Mshikaji anamsukuma anamfukuza. Sasa haya ndio ambayo yalimsibu mwamba kumwita Eric mpaka akaamua kuoa wadada hawa watatu. Okay, msigo anatupeleka mpaka masaa machache baadaye. Mshikaji alikuwa anaongea na wake zake ili wapange sasa zamu. Sasa mambo yakawa hivi. Huyu bidada wa kumwita Samantha ambaye ni kama ana jini mahaba akawa anasema basi iwe siku moja moja, ila mshikaji akasema hapana, kwa siku itakuwa dakika 30 30 kila mmoja. Wote wakakubaliana hivyo. Sasa udada wa kumwita Samantha akaanza kwenda akasema mimi ndo wa kwanza bana. Mzigo anatupeleka mpaka masaa machache baadaye, ilikuwa ni nyakati za usiku. Wanawake wote watatu wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kupata utamu kwa Eric. Huyu dada wa kumwita Samantha nimeshakwambia ni kama na jini mahaba, huyu akawa wa kwanza. Basi akaingia mpaka huku ndani, akayakuta kuna matango makubwa hapa yapo. Akachagua moja kubwa sana, anatoa sauti za mahaba. Oh, jamani, napenda kubwa kubwa. Basi bana, baada ya kushika hivyo, mshikaji alikuwa anamcheki tu huyu jamaa kumwita Eric, akamwambia okay, chukua moja, chukua saizi yako hapo. Kwa ajili ya nini? Mshikaji anasema hiyo ni kwa ajili ya wewe kujiridhisha kwenye haja zako za ngono. Sasa ikabidi bidada akubali, akasema unataka kuona mimi nikijiridhisha? Basi sawa. Akachukua tango moja kubwa sana. Mshikaji anatoa urima na mwangalia bidada jinsi ambavyo anatoa sauti za mahaba kwa tango hili. Basi baada ya kufanya hivyo, mshikaji akaulizwa, kwa hiyo kitandani au kwenye kochi? Jamaa anasema popote. Basi bidada ikabidi asogelee kuliko kitanda sasa. Mshikaji anamcheki tu bidada, anafanya mapozi ya mahaba niue, yani mbuzi kagoma na mapozi mengine. Sasa huku upande wa pili huyu bidada wa kumuita Alice alikuwa analalamika, jamani, huyu dada tangu aende masaa yote hayo si dakika 30 tu. Sasa huyu Sara ni wa kusoma, yani yeye ni mtu ambaye alikuwa anasoma kwenye chuo kimoja kinachohusiana na medical. Yeye hajali kabisa masuala haya. Huku upande wa pili bidada kumwita Samantha ndo amemaliza. Anamwambia mshikaji sasa, mimi nimemaliza, so umeona sasa? Ehe, twende kazi sasa, twende live. Mshikaji akasema hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo. Sasa mshikaji kumbuka ana hela, akachukua vibunda vya fedha kadhaa. Huyu dada mahaba ambaye anaitwa Samantha anapenda sana hela. Mshikaji akamtupia kibunda. Bidada na atoa tu maneno ya mahaba. Yaani anapenda hela, hey, zaidi ya ibilisi. Basi mshikaji akamwambia sikia, nimekupa hizo hela, usije ukamwambia mwanamke yote kati ya wake zangu nini kili happen. Basi anatoka huku nje akiwa na hela. Bidada kumwita Alice anamuona anapishana tu mlangoni. Basi huyu dada kumwita Alice naye ikabidi aingie zamu yake. Amevaa viatu fulani hivi anachuchumia anataka kuanguka. Anafika hapa anamgusa jamaa anamwambia no, chagua tango lako moja hapo. Bidada akachukua tango akaanza kula. Mshikaji akamnyang'anya. Akamwambia sio kwa ajili ya kula, ni kwa ajili ya kukidhi haja yako. Bidada anashangaa, nini? Ndio. Yaani inatakiwa utumie kwa ajili ya kukidhi haja yako. Sasa bidada akaendelea kula hili tango. Mshikaji akamnyang'anya. Nini sasa hiki unafanya? Yaani mimi nitumie matango? Ah, mshikaji akazama kuchukua kibunda kama kawaida yake. Akampa kibunda, lakini bidada kuridhika. Akamwambia basi sawa, acha niweke hapa. Kwa tunaendelea. Mshikaji akasema hapana. Ikabidi bidada sasa naye ajichenge. Yaani mshikaji ni kwamba alikuwa akiwapa tango, wakishindwa anawapa basi na hela ili waweze kutunza siri. Basi ikafika zamu ya huyu bidada wa kusoma, huyu anaitwa Sara. Bidada wa kumwita Alice anaenda kumwambia, yani huko Samantha amemaliza kila kitu, injini haifanyi kazi tena. Yaani ukienda hamna kitu jana. Basi nenda, unajua ni siku ya kwanza wewe umeolewa, umeshika tu vitabu. Hem, nenda bana kwa mume wetu. Ikabidi bidada wa kumwita Sara naye aingie bana.
Kuingia huko anamkuta mshikaji yuko tu amekaa. Bidada anasema najua utakuwa umechoka, kwa hivyo mimi nadhani tukae tuzungumze. Mshikaji anasema chagua moja tu hapo. Bidada anauliza nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukidhi haja zako. Sasa bidada baada ya kuambiwa hivyo anashtuka. Nini? Nitumie matango kwa nini? Sasa ikabidi mshikaji tu awe muwazi kwa huyu dada kumwita Samantha, kwa sababu huyu amesoma medical, yani amesoma masuala ya afya anaelewa. Akamwambia kwamba yeye mshikaji alipata ajali. Baada ya kupata ajali akajikuta kwamba yeye utu wake, yani wanaume wake hawezi kufanya kazi tena, kwa hivyo hawezi kulala na mwanamke. Sasa huyu dada kumuita Alice ni mbea sana, kaja kumwangalia kama Asala amekwisha kutoka kwa jamaa wa kumuita Eric. Sasa analalamika anasema, mimi nimeenda amenipa tango, lakini ameenda Sala amekaa huko zaidi ya dakika 30, masaa 5 kweli. Sasa ni kwamba huku bidada kumwita Sala yuko anapiga story tu na Eric, anamwambia kwamba anampenda na kila kitu kitakaa sawa. Sasa mshikaji ni kwamba aliamua kuambia tu ukweli kuhusiana na kile ambacho kimehappen kwake. Kila mtu akamwambia, akamwita na Alice akamwambia. Sasa Alice ndo anashangaa, jamani, kwa hawezi kufanya chochote kabisa. Mshikaji anasema ndo hivyo. Sasa baada ya kuambia hivyo, mshikaji akaenda akamwita pamoja na Sala akamwambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na alikuwa akiwapa fedha nyingi sana ili mradi tu watunze siri. Sasa bidada wa kumwita Sala alikuwa hapendi hili, akawa na mcomfort sana na Eric. Eric alikuwa anaishi maisha mawazo sana. Kuna wakati alikuwa analia, moyo wake unasonona, anaona aibu, anajiuliza nitafanya nini mimi na dunia hii ya watu. Sasa wakati mwingine kuna muda Sala huyu bidada wa kusoma aliamua kumpigia simu profesa wake ambaye alimfundisha chuoni, akawa anamuuliza kuhusiana na tatizo la Eric. Basi bana, tunapelekwa mpaka siku chache baadaye. Sasa hawa baada ya kuambiwa kuhusiana na swala la Eric kutoka kufanya kazi kabisa kwenye masuala hayo mengine, wako wanamsema live tu. Eric mwenyewe anasikia. Sasa bidada kumwita Sala hajapenda kabisa hiki ambacho anakifanya, akawa anawazuia. Basi wanamfokea, maneno yakawa mengi. Eric ikabidi ajichenge, moyo wake unauma, bado anasonona. Lakini Sala hakuishia hapo, alikuwa anamkea sana Eric. Jamaa alikuwa na act kama vile amesinzia, lakini alikuwa anaona chochote ambacho alikuwa anakifanya Sala. Akaona yes, huyu ni wife material, lakini sasa hawezi kufanya chochote Eric. Bana we. Akawa anawaza tu, what can I do? Akili mkichwa. Sasa mshikaji baada ya kuwaza kwa muda akaja na solution moja. Yeye alichokiamua ni hiki hapa. Aliamua kumuita jamaa mmoja kumwita Kenny. Akawaita wake zake akawatambulisha. Huyu anaitwa Kenny. Sasa jamani sikilizeni. Huyu Kenny nimemleta hapa, nitakuwa namlipa na ni kwa ajili ya kutimiza haja zenu za kindoa. Wote wanashangaa. Nasema ndiyo, mimi siwezi nikatimiza haja hiyo, kwa hiyo nimeamua niwaletee mtu. Sasa huyu dada kumwita Thamasa ambaye ni kama na jini mahaba anafurahi sana, lakini huyu Sala bidada wa kusoma hajapenda kabisa hata kidogo. Bidada wa mahaba huyu Sala anamwangalia tu mshikaji Ken amejazia kifua ndondondo, ana enjoy tu. Mwamba ikibidi aondoke kwa sababu ilikuwa inampain. Lakini bidada wa kumwita Sala akamfuata, akamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Unakata tamaa mapema, kila kitu kinawezekana, why? Mshikaji anasema haiwezekani. Bidada akamfuata akamwambia sikiliza kipenzi, inawezekana. That is easy. Lakini mshikaji alikuwa amekwisha kuamua, akaamua kusepa. Basi bana, mshikaji Ken akaanza kazi, lakini kwa Samantha bana alidunda mpaka akawa anaomba msamaha, anasema jamani raundi 10. Mshikaji anasema tayari bana imetosha. Bidada anamshika na mng'ang'ania. Mshikaji sasa inabidi apigane aondoke. Yaani ni kwamba amepiga mzigo mpaka ameshiwa nguvu. Okay, mzigo unapeleka mpaka siku chache baadaye. Sasa ni kwamba mshikaji alikwisha kuzoeleka kwa hawa wake zake na Eric. Ni kwamba Alice na Thamasa wanampenda sana mshikaji, wamemletea mpaka zawadi. Hii yote alikuwa anaiona Eric. Akawa anajiuliza, wanamletea mpaka zawadi? Why this? Mshikaji na enjoy tu, wamemletea na kaputululu hii ya kuboost nguvu za kiume. Basi mshikaji kabidi ajichenge. Baada ya kuondoka akawa anawaza, what? Eti wanampa mpaka zawadi? Lakini akiwa kwenye dimbwi kubwa la mawazo, kuna mlango uligongwa. Mshikaji akawa ameshtuka na angalia mlangoni. Kucheki hivi anamuona Sala. Sala anaingia, anatabasamu, anamwambia jamani, my mahabuba, my kipenzi, my dododo, my Brenda, my everything, nimekuletea zawadi. Basi akamwonyesha zawadi hapa. Mshikaji anaangalia zawadi, anamuuliza Lil, umeamua kuniletea zawadi? Bidada anasema ndiyo, kwa sababu wewe ni mume wangu. Mshikaji akamwambia asante, ninashukuru, umefanyika faraja kwangu. Basi kumbato za kutosha hapa, kwa sababu Sala ndo mwanamke pekee ambaye anaonekana kumjali sana Eric. Bana we, tabasamu kwa wingi sana. Mshikaji kidogo leo akaenjoy, akaonyesha kwamba na yeye anathaminiwa. Basi nyakati fulani hivi za usiku, Mwamba kumwita Ken kama kawaida yake alikuwa ameenda kutimiza wajibu wake. Eric naye alikuwa anachungulia, kaja hapa kwa bidada kumwita Sara. Akamwambia, nimekuja kutimiza wajibu wangu, sawa eh? Kwa hiyo nimekuja kukwichi kwichi. Bidada akamwangalia anachokiongea, akamwasha kwanza kofi kumtoa wenge. Eric alikuwa anaona. Sasa mshikaji ameshikilia tu shavu. Mwamba anachungulia, anaangalia Sara atafanya nini? Sara akamtolea maneno sana ya shombo mshikaji, anamwambia hivi unajielewa kweli wewe? Mjinga mmoja. Ikabidi mshikaji aondoke huko akisema ataenda kumsemea kwa mume wake. Basi Eric akajitokeza akamtazama Sara. Sara naye akamuona mshikaji kumwita Eric. Ni kwamba wanapendana, sema ni vile tu Eric bana, jogoo hapandi mtungi. Bana we, wakakumbatiana hapa. Basi bana, baada ya siku moja hiyo asubuhi yake ikafika. Mshikaji akaja kumlalamikia Eric, anamwambia sikiliza, kuna jambo nataka tuongee. Mimi kama unavyojua ulinipa kazi na kazi ninaifanya vizuri, yani masuala ya kuchikuchi, japo kuwa kuna mwingine kama aridhiki. Sasa mshikaji anasema lakini mke wako mmoja amekataa, amenipiga. Mshikaji anasema hajakupiga, bora angekupiga zaidi. Sasa mshikaji anaendelea kueleza, lakini ndo kazi ulionipa. Mshikaji anasema ndiyo nimekupa kazi, kwa hiyo wawili hujaridhika, unataka na watatu. Mshikaji anasema lakini tulikubaliana watatu bana, kwa nini watatu akataa nipige? Hajakupiga vizuri. Bosi basi bana, sawa. Lakini mshikaji akaamua kumfukuza kazi sasa leo Kenny, akamwambia hamtaki tena kumuona hapa. Basi mshikaji baada ya kufukuzwa, mshikaji akabaki hapa anajiuliza, eti anataka wote watatu, urana sumaka huyo. Basi bana, baada ya siku tatu hivi mshikaji alikuwa anatoka out. Sasa hawa wake zake wawili Alice pamoja na bidada wa Jini Mahaba Samantha wanamuomba hela. Mshikaji akasema mimi sina hela jamani, sasa hivi nina uchumi mbovu. Sasa bado amemng'ang'ania tu, anawaambia sasa mkinishika hivi ndo nitawapa, basi acha niingie kwenye gari nikawape. Basi mshikaji ikabidi aingie kwenye gari, wanamsubiria hapa. Mshikaji akawasha gari. Sasa ndo hapa bidada kumwita Alice anapanda mpaka juu ya gari, wanazuia gari lisiondoke. Sasa wanajichanganya kidogo, mshikaji anawasha gari, kisha mlinzi anafungua geti, mwamba anaamua kuteleza. Sasa wanabaki hapo wanajadili, sasa hapa tunafanya nini? Mshikaji jogoo hapandi mtungi, yani mashine haifanyi kazi kabisa. Halafu sasa hela zenyewe hamna. Sasa huyu bidada wa Jini Mahaba kumwita Samantha, yeye akafikiria, akasema ni bora tu aondoke. Akaanza kupaki vitu vyake, akafunga begi lake, kisha akamwaga Aris, akamwambia yeye anaondoka, hawezi kukaa na mwanaume mwenye jogoo haipandi mtungi, halafu then hata hela zenyewe zimeisha. Huyu bidada tunampunguza kwenye hii movie, yeye akawa ameondoka hivyo. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye bana. Bidada kumwita Sara alikuja kuongea na mume wake. Anafurahi, anasema jamani, nina habari njema, sikiliza. Nimeongea na profesa, amesema tatizo lako linaweza kutibika kabisa. Mshikaji anamwangalia tu bidada, lakini mshikaji akamwambia hilo ni tatizo langu bana. Bidada anasema hapana, no, hilo ni letu sote, mimi ni mke wako, we can do better, tafadhali mume wangu, tafadhali ninakuomba. Basi mshikaji kabidi akubali. Mzigo anatupeleka mpaka miezi miwili baadaye. Sasa mshikaji leo hii alikuwa amekubaliana na mke wake kumwita Sara kwamba atatakiwa kwenda Marekani kwa ajili ya kufanyiwa surgery ili mashine yake iweze kufanya kazi vizuri, iweze kusaga na kukoboa. Okay, wenye dimbi ili wamenielewa. Jamaa akapanda pipa mpaka Marekani, ndege hiyo ikapaa. Basi bana, siku chache baadaye bidada kumwita Sara alikuwa akimpigia simu yule daktari ambaye ni profesa. Anamuuliza hali ya Eric, anamwambia anaendelea vizuri. Lakini pia Eric mwenyewe akaamua kuongea na bidada kumwita Sara. Anamwambia jamani, nimefurahi vizuri sana. Kwa sasa hivi unaendelea vizuri ndio. Sasa bidada pia kumuita Alice, kumbuka yeye hakuondoka na Samantha, yeye alibaki. Alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Bidada kumuita Sara akakata simu. Basi akapiga magoti akawa anamuomba Mungu. Kumbuka huyu bidada kumuita Sara pia anamtumikia Mungu licha kwamba ni mwanafunzi. Maombi kwa kwenda mbele, yani kila siku akiamka ni maombi, Biblia, anamwombea mume wake angalau apate afya njema. Huyu dada kumuita Alice naye akawa anaiga mkumbo tu. Leo hii alikuja akaanza na kusema, Mungu saidia mume wangu. Basi bana, siku ziliyoyoma mshikaji akapaa tena mpaka Nigeria bana, baada ya kutoka kule Marekani kufanyiwa surgery. Mshikaji anafika hapa akapokelewa na wake zake kama ilivyo kawaida, kwa sababu walipiga simu. So baada ya kufika hapa, bidada kumwita Sara na mkumbatia, nasema jamani, mume wangu umerudi. Sasa bidada naye kumwita Alice anakuja huku anasema jamani, mume wetu umerudi. Oh, wow, kwa sasa hivi mashine kusaga na kukoboa safi tu. Mshikaji anatabasamu anacheka. Kuanzia hapo Eric akaishi na wake zake wawili, Aris pamoja na Sara. Kumbuka Samantha alikuwa amekwisha kuondoka na wakaanza kuishi kwa furaha. Mshikaji amefanyiwa surgery na amekwisha kupona, sasa hivi mashine ina uwezo wa kusaga na kukoboa. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa ambao unaenda kwa jina la Behind the Arcade.
Sasa Behind the Act ni mzigo mmoja mkali sana ambao nadhani utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na changamoto ambazo wanaume wanapitia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ni mtu safi kabisa ambaye nimekuletea simulizi hii. Tukutane mpaka wakati mwingine.